Nani mchezaji bora wa mechi? Hakuna anaye doubt kwa mchezaji bora wa mechi ile ni Metacha, Menacha, nani Metacha mlinda mlango.
Metacha Mnata, mlinda mlango.
Na popote goalkeeper anapokuwa mchezaji bora wa mechi, manake hiyo timu mmezidiwa.
Yeah, of course.
Yaani ukisikia man of the match ni goalkeeper, manake nyinyi mmekuwa attacked mara nyingi zaidi. Ndio maana ameweza kuwa man of the game.
Oh, yeah.
Kwa hiyo kama tungeweza kuscore zile nafasi ambazo jina yake Menata, Metacha, si kabila gani Msukuma huyo?
Metacha Mnata. Yule kutoka Mara yule.
Se Wakuria anataka Menacha, Metacha, Mnata. Haya, Metacha Mnata.
Mnata, hapo sawa.
Haya. Metacha Mnata, kwa kuwa tu mchezaji bora wa ile mechi, maana yake amefanya saves nyingi. Hii alipingwe, sijui kama hata Yanga watanipinga hiyo.
Yeah.
Kwa kuwa Metacha alikuwa mchezaji bora wa mechi, maana yake amefanya saves nyingi.
Inawezekana.
Sasa kufanya kwake saves nyingi, maana yake kama zingeingia zile ingekuwa 8-1, 9-1,
Story ingekuwa
Sasa
7-1.
leo wasingekuwa wanazungumzia kuadhimisha mwezi mmoja leo.
Wangekuwa wanazungumzia maadhimisho ya 8-1. Kwa hiyo lakini bado all in all niseme was good.
lakini
Walikuwa na fighting spirit na walikuja kucheza kama underdog. Unajua ushaona Simba akicheza Biashara Shinyanga, Biashara Mara, ukicheza Yanga akicheza na timu kwa mfano kama African Sports au Saale ile ya Tanga, wanakuja wale kutaka kudhihirisha kwamba sisi tunaweza kupambana nyinyi pamoja na ukubwa wenu. Yanga safari hiyo walikuja kucheza na Simba kwamba sisi tunataka kudhihirisha nyinyi kweli mnajua kwa sisi tunapambana tu. Na waliweza na
Kwenye mechi zote mbili.
Yaani Yanga walikuwa wanafahamu kwamba nyinyi ni wakina nani.
yes. Yani hiyo na wasifu. Na namsifu kocha wao waliotengeneza psychological. Jana kuna mtu mmoja aliniandikia kitu, aliniambia una dhambi kubwa.
Wewe sasa.
Nikamuuliza kwa nini, akanambia wewe, sisi tunakwenda kucheza dabi, umeondoka. Umeenda safari. Wewe ndio ulisababisha sisi tufungwe. Mimi sikupata yule mtu namba yake. Nikamwambia tena WhatsApp, nimeisave, nikamwambia tena mimi ni kocha, mimi au ni mchezaji?
Hujaisave?
Akanambia, ambao baadaye nikakaa nikasema lakini kuna kitu.
Inawezekana
Akasema unajua wewe, moja ya kazi ambayo nzuri unaoifanya kwenye social media, unavuruga akili za watu mentally kuelekea mechi ile.
Ndio nilitaka nije hapo. Unataka kuniambia kwamba mental ulivyowaambia mashabiki wa Simba
wasiongee chochote mpaka saa 12 jioni siku
wasipige kelele chochote.
Yaani kusema ukweli, kama kuna dhambi niliifanya ni ile big mistake nilifanya.
iliyofuata.
Kwanza kwa kukubali kwenda safari ya kikazi nayo wakati ule wa dabi, sitathubutu tena kufanya, kwa sababu
Yeah, of course.
Imekukosti.
najua kwamba wakati mwingine nguvu ya wachezaji wetu wanasoma mitandao ya kijamii. Nikiposti kitu mimi, wakati mwingine wachezaji wananiambia wale wa Yanga, bwana, hebu hiyo tu bwana ifute bwana, utatuchanganya. Wachezaji wa Yanga marafiki zangu. Kwa hiyo unaona namna ambavyo nguvu ya social media inavyoweza kumharibu mtu akili yake. Siku moja nilimsikia huyu mwenzenu huyu nani Kindoki anasema, yuko
Jimmy Kindoki huyo hapa. Jimmy njoo unaitwa njoo.
Kakatoka.
anasema anahojiwa anasema yule Haji Manara lazima tumtolee tamko kwa sababu yeye
Kakukimbia amejificha.
yeye sijui anazungumza maneno mabaya kuhusu Simba, anatuita majina utopolo. Sasa unaona
Adui yake mkubwa Utopolo.
wenzetu ambavyo walivyokuwa wako, sio watu wote wanaweza kaimili pressure ya mitandao ya kijamii.
Yeah, of course.
Kwa hiyo lakini bado mimi sikuwa sababu ya Simba kufungwa. Yanga walishinda kwa sababu was good kuliko Simba siku ile.
That day.
Hakuna mtu ambaye anaweza kabisha, walikuwa na fighting spirit ambayo ilionyesha wao, na ni heshima kubwa kushinda kwa timu kama Simba sasa hivi kwa level ya mchezaji mmoja mmoja wa Yanga. Yani hata mshabiki wa Yanga ukimuuliza leo, mshabiki wa Yanga kindakindaki, achana na hao washabiki wadogo wadogo kina Kindoki wale wenyewe, ukimuuliza je, unamhitaji goalkeeper wa Yanga awe Aishi Manula au Metacha, atakwambia Aishi.
Metacha.
Back mbili.
Juma Abdu au Kapombe, atakwambia Kapombe. Shabalala au sijui Jafari, atakwambia anachukua.
Kila mchezaji
Lakini ukimwambia Lamine au Moro atakwambia Lamine.
yani kila mchezaji labda mmoja au wawili.
Labda yupi na yupi kwa mfano?
Yani siwezi, Tshishimbi anaweza akawa mchezaji ambaye ana uhakika wa namba akija Simba. Anaweza. Kwa kuangalia, sisemi peke yake.
Peke yake.
Ana uhakika wa namba akija Simba. Anaweza akacheza. Sababu Tshishimbi anaweza kucheza namba 6, anaweza kucheza namba 8, box to box midfielder.
Hapo tushamaliza.
Amwache kwanza amalize. Wewe mbona unataka kumtoa?
Sisemi kwamba Simba inamsajili. Nazungumzia kwa mfano mchezaji kama Morrison. Ni mtu mjinga tu anaweza kusema Morrison ni mchezaji mbovu. Ni mchezaji mzuri, lakini lazima aje kugombea namba. Kwa mfano akitokea kija Simba, mchezaji mzuri.
Lakini Tshishimbi agombei namba.
Tshishimbi ni best midfielder East Africa. Unazungumzia nakwambia hivi ni best midfielder East Africa.
Manara.
Hiyo imeisha hiyo.
Hatuhusishi na akuja Simba wala hatumsajili.
Sisi hatujahusisha na Simba, lakini
Manara hii kauli unaitoa wewe.
Nazungumzia
kuna mahusiano
Mpira.
unajua no, yule mchezaji.
Manara na Tshishimbi.
Unajua mimi nimeangalia wachezaji wengi wa Tanzania wa miaka sasa na wa zamani. Ni midfield ya zamani inayocheza sasa hivi.
Do.
Yaani anacheza kizamani lakini anacheza zama za sasa hivi.
Papi Tshishimbi.
Anafanya kila kitu pale eneo la katikati, anakaba, anapasia, anaruka, anafanya tackling.
Do.
Midfield lazima kuna wakati unafanya tackling pale katikati. Midfield kuna wakati unapiga nje ya box.
Shughuli chafu.
Kila kitu. Kwangu mimi best midfielder kuwahi kucheza katika karne hii Tanzania. Yes. Mimi nataka box to box
Papi Tshishimbi Kabamba.
Papi.
ile. Anafanya kila kitu pale, ana engine, yani yule ni engine.
Jimmy, imeisha hiyo Jimmy.
Ile kumkum kama ile kumkum.
Sisemi anakuja Simba wala hatuna mpango naye, narudia.
Yani
Na msifu kama mchezaji ambaye ananivutia. Kwa nini siseme? Ni mchezaji anayecheza sasa hivi lakini anacheza midfield kama wachezaji wa kizamani.
Kwa hiyo sasa hivi ukiambia utaje kikosi chako cha wachezaji wa kigeni bora kuwahi kuwaona Tanzania.
Sio wa kigeni. Yaani Tshishimbi na hata uniamshe saa 4 usiku.
Tshishimbi namba 6.
Sio namba 6, yule box to box.
Hata 8 hata 10.
Uzuri wake ni box to box, anaweza akaswitch namba 6. Unajua aina ya Tshishimbi anavyocheza, anaweza akaswitch mpaka center half. Naweza kukwambia mimi.
Bwana.
Yaani kama kocha anaamua kumswitch akamrudisha libero, bila wasiwasi wote anacheza pale libero. Bila wasiwasi wote.
Tumalizie hapa. Maneno haya ya Tshishimbi.
Na aina anavyocheza yule, kama kocha anaamua anaweza akamchezesha kama akamtokea wingi wa midfield ya pembeni.
Jimmy anataka tutamaliza hilo sasa. Zahera alikuwa anamchezesha pembeni huko.
Yule hatari sana.
Tshishimbi.
Hatari sana, lakini Haji Simba, narudia. Wote wakae upande mmoja na mimi Haji Manara mmoja, tukae upande mmoja, tuzungumze mpira na tuzungumze mustakbal wa mpira na maendeleo ya nchi.
Yaani wewe peke yako,
Sasa mimi ni jeshi la mtu mmoja, army.
alafu huku akae Jimmy, Muga, wakina Mboto Haji wale.
Wote waunde waliunda na kamati ile ya watu 100 wale. Wale watu 100 mpaka rafiki yangu Libatuli, wote yani wote wakae upande mmoja. Alafu mimi nikae huku mmoja. Na ruhusu, nawapa challenge hiyo. Niko tayari tufanye hiyo debate. Tuzungumze football. Tuzungumze football.
Jimmy, huwezi kuzungumza football.
Tuzungumze football. Na tukitaka mipasho vile vile I'm ready. Lakini nataka tuzungumze football. Lakini ile mipasho vile vile, mimi nimezaliwa mjini. Jimmy asema kazaliwa Ilala, Ilala shamba. Mimi nimezaliwa Kariakoo. Ilala bado shamba wa Kariakoo.
Eba, kwanza ni Goza. Kwanza nimpongeze Haji, kusema ukweli anajitahidi sana kuhakikisha kwamba
Anajitahidi, anaweza.
Sema anajitahidi.
subiri sasa Haji, tulia kwanza.
Yaani mimi najitahidi.
Umepata nafasi umeongea.
Anakaribia kulia Jimmy.
Anajitahidi kuchangamsha mpira wetu. Najua sasa hivi kwanza mpira umesimama. Muda mwingine lazima tutumie midomo yetu kwa ajili ya kufanyaje? Kufurahisha mpira wetu. Sasa mimi nimemsikiliza, sitaki kujibu zile hoja zake ambazo ameziweka mezani, lakini mimi nataka nimwambie kitu kimoja. Mara nyingi sana alikuwa anajiuliza. Nikifanya kitu fulani najiuliza hivi huyu nani? Huyu nani pale Yanga? Yani hilo swali huwa najiuliza sana. Sasa bahati nzuri leo tumeonana, nataka nimjibu vizuri tu na sio ki ushabiki, nataka nimuelezee kimpira zaidi. Ipo hivi, mimi ni mwanachama wa Yanga, lakini vile vile ni shabiki wa Yanga kindakindaki, yani uniambii kitu kuhusu Yanga. Umeelewa?
Ambaye nimekunusuru,
Nimeanza, subiri sasa. Subiri sasa Haji, tulia, tulia.
na ulivyomweka bondi mkeo, mimi ndio nilokunusuru.
Tulia sasa. Tulia. Tulia. Mimi I'm ready to protect brand ya Yanga, kuimaintain brand ya Yanga na kuipromote Brandi ya Yanga. Siko tayari kuona mtu yoyote anaishushia hadhi klabu ya Yanga. Iko ndo mimi ambacho nimejiapiza, na siku zote nina slogan yangu moja nasema, I don't fear, I don't care. Umeelewa? Kwa hiyo mimi si kiongozi wa Yanga. Hilo kwanza nikwambie. Kwa hiyo kwenye ile passion ulipoweka sio nini kote mimi nishapitiliza huko. Niko zaidi ya passion, niko zaidi ya kiongozi, niko zaidi ya nani?
Lakini sasa shida yake moja. Kama una ushabiki wa aina hiyo na ni mwanachama na uliipigia debe sana, unatakiwa wewe ndio upewe ile nafasi. Ukaandika andika, kwa nini walikunyima? Unadhani walikuonea?
Ya, swali zuri sana. Muuliza swali zuri. Labda kwa kifupi tu nikwambie ule mchakato ulikuwa wa wazi, na hii niipongeze klabu yangu, tofauti na wewe kwamba ulitafutwa ukawekwa, hakuna mchakato wote ambao labda wa interview wala nini.
Sio nilitafutwa, nilitengenezwa. Interview nini? So interview mimi nitafanana nani kwa mfano? Wewe mimi interview nafanana nani?
Umeelewa? Lakini sasa kwa klabu ya Yanga namalizia kidogo.
Tumalize hapa, muda unakimbia.
Kwa hiyo kwa klabu ya Yanga aliweka mchakato wazi, watu waliomba na mimi binafsi niliomba, nilikidhi vigezo ndani ya watu 47 nikawa shortlisted kwenye watu watano, tulibaki watano tu. Umeelewa? Ambao nilikuwepo mimi, Nugaz, Bumbuli pamoja na wengine. Kukosa ni sehemu ya kujifunza. Umeelewa? Nimekaa pembeni
Na unayo ndoto ya kuwa msemaji wa Yanga siku moja.
of course kwa sababu nazidi kujifunza kwa kupitia watu.
Wewe mtu wa wapi kwanza Kindoki, yani asili yako?
Yes, asili yangu mimi ni mtu wa Morogoro Ifakara.
Sasa kuna maeneo ya Kilosa Kilosa, nitakuelekeza.
Yes.
Kuna mganga mmoja wale kina Nugaz lazima uwetie adabu.
Subiri aji aji kwa.
Huyo mganga.
Kwa hiyo kitchen party uliyoitoa aji. Sasa kitchen party uliyoitoa mimi hainihusu. Utakuwa kuna watu na ugomvi nao.
Mimi kwanza niweke very clear. Mimi sina ugomvi na wasemaji wa Yanga. Wakati mwingine mnaweza mkatofautiana katika kutetea taasisi zenu. Nugaz ni rafiki yangu, tukikutana tunaongea vizuri. Bumbuli ni rafiki yangu, tukikutana tunaongea vizuri. Ni watu ambao hatuna ugomvi, hatuna mashaka yote. Kuna wakati tunalisikia alizungumza yule alikuwa msemaji wa Yanga akatukana akajibu, nikamwambia, akaendelea. Nikiwa Ulaya nikasikia ameitwa sijui kwenye redio gani akazungumza, nikampelekea message moja, nikamwambia moja tu kwenye Insta, nikamwambia ukiendelea na nakupeni nyinyi ex nani, muulizeni tena kama ataendelea. Nikamwambia ukiendelea, siri nitakayoitoa, siri yako nitakayoitoa, dunia itasimama. Haja ndio maana hata na wallahi na hapa hata nizungumza mpaka anakufa. Kama mwanamme mwambieni siku moja jaribu.
Na
Jerry Muro mwambieni hivi. Nilimwandikia message, siku ukirudia nitakachokisema, sababu nilimwambia kwanza nitakachokisema ni hiki. Nilishamwambia nitakachokisema ni hiki juu yako.
Wewe umemwambia kabisa.
Yes. Jerry Muro, narudia mbona nilimwambia hivi, nitakachokisema ni hiki. Sasa hiki nilikuahidi kwamba nimekuachia kwa sababu wewe ni mkuu wa wilaya na heshimu mamlaka. Ukadhani mimi ni mjinga. Niliheshimu mamlaka ya uteuzi, sio mamlaka yako. Mamlaka iliyokuteua. Sasa ukirudia, sasa mimi ukiwa muuni na kuwa muuni mara 100 yako. Na nakuahidi hata sema mpaka nakufa juu yangu. Na kama nyinyi siku moja mpigieni simu mwambieni anizungumze mimi. Akizungumza tusikie nimefyatua siku ya pili.
Tutakuweka ndani anyway.
Hana ubavu, hana ubavu, hana
Oya, mimi nimemaliza.
Kwa kumalizia Goza kidogo,
ubavu.
Jimmy.
Kwa mdogo tu.
ameomba debate, ameomba debate.
Debate tatizo muda
Debate
Ameomba.
ungekuja
Sio
itatengenezwa sasa leo.
asubuhi.
leo, sio leo. Mimi niombe. Yaani kama itawezekana ili swala lifanyike haraka sana. Unajua Haji kizazi chake ni kile ambacho kimepitwa na wakati. Sasa tunataka tumuonyeshe.
Kipi?